Natamani tuitazame hii kwa namna ya ukubwa kidogo.
Ndio.
Wimbi la watoto wa chuo na matumizi ya P2.
Ndio.
Sasa siku hizi wana matumizi mengi, kuna P2, sijui kuna sijui maziwa, sijui kuna yani wana kuna namna, kuna kustopisha mzunguko,
Period.
Mm.
kustopisha period. Natamani uzungumze kiafya imekaaje matumizi holela hizi antibiotics, sijui P2, sijui kuzuia period ina athari vipi kwa kizazi cha baadaye?
Mm.
Okay, asante sana. Swali zuri sana. P2 nikiongelea kama P2 ni moja ya njia za uzazi wa mpango
Ndio.
Okay.
ya dharura.
Rudia hapo.
Ya dharura.
Okay, ya dharura.
Kwa hiyo ina taratibu zake za matumizi yake na pia ina miongozo ambayo imetolewa na ina namna ya kutumia.
Ndio.
Sasa kwa sasa kuna wimbi kubwa la matumizi holela ya dawa hiyo au ya njia hiyo. Sasa kwanza kabisa kwa kifupi tu ni kwamba P2 haitakiwi kutumika zaidi ya mara 2 kwa mwezi.
Okay.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Mm.
Okay.
Lakini pia kwa mwaka isizidi mara 4.
Eh?
Kwa mwaka isizidi mara 4.
Mara nne.
Shida yake ni moja P2. Ile ni hormone ambayo inaenda kuzuia yai lisipevuke. Kwa hiyo kwa mfano mwanamke akishiriki katika siku za hatari ambazo anafikiria yeye ni siku za hatari na yai lilikuwa halijapevuka, P2 inachoenda kufanya ile dawa kisha meza katika ile masaa 72, ndani ya masaa 72 inaenda kuzuia yai lisipevuke.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo yai lisipopevuka ina maana kwamba mbegu hata ikipita haitakutana na yai, kwa hiyo mtu atapata ujauzito. Sasa ule utaratibu, ile ni hormone, ile dawa ni hormone. Ikitumika mara kwa mara inaenda inasababisha huyo mwanamke au msichana anakuwa hapevushi mayai sasa tena.
Tena.
Mm.
Okay.
Kwa ule mfumo una seize, unaona kwamba hii hormone iko juu, katika mwili kuna hormones.
Mm.
Sasa ile dawa ikiwa nyingi mwilini mara kwa mara inastopisha mfumo wa kawaida wa upevushaji mayai. Kwa ndio unakuta mtu haoni hapati ujauzito au period inabadilika.
Mm. Periodi zake au
Kwa mfano mara nyingi mtu akitumia P2, period yake inakuja ni maji.
mm.
Eh?
Inakuja ni maji na inaweza kaja ni nyingi ama ikapotea.
Okay.
Kwa sababu ile ni hormone, mtu anapoitumia mara kwa mara inaweza ikaleta madhara ya pale pale,
Okay.
Mm.
yani ikaleta mabadiliko ya pale pale au ya muda mrefu.
Okay.
Hiyo pia ipo katika kustopisha period. Zile dawa hazijatengenezwa, zimetengenezwa kwa kazi tofauti tofauti. Kwa mfano ile dawa ambayo inatumika kwenye kustopisha period mara nyingi inatumika sisi hospitalini tunaitumia kwa wanawake ambao wana changamoto ya kutoka damu nyingi.
Over.
Mm, over bleeding.
Mtu anatoka bleeding nyingi kwa siku nyingi.
Yeah.
Hasa akija hospitalini baada ya vipimo tunaweza kusema okay, hii ni homoni fulani, tumia dawa hii.
Mhm.
Ile damu inakata.
Inakata. Okay.
Ndio unakuta kazi zake. Sasa yale matumizi yasiyo sahihi ya namna hiyo, mtu ana safari yake, mtu anaenda wedding, anaenda honeymoon, amefunga harusi,
Ah. Yeah, nataka
Anastopisha.
anastopisha. Sasa unapoistopisha period, kuna madhara utayapata kwa sababu unavuruga ule mfumo wa asili wa mwili.
mm. Tukisalia hapo kwenye hizo vidonge vya P2.
Ndio.
Uswahilini kule ukienda ndani ndani huko au sehemu tofauti tofauti, wana ile aina ya kuweka vijiti. Je, hiyo nayo pia ina madhara gani kwenye mfumo wa uzazi? Na pia sasa hivi imeenda mbali zaidi, ipi njia salama pengine, au wanaenda mbali zaidi sasa hivi mpaka kwenye hizi pharmacy wanawasaidia kuweka hivyo vijiti.
Au ipi ni njia salama zaidi? Hey.
Yeah.
Sasa labda tuzitaje njia za uzazi wa mpango, kwa sababu
Yes.
Alafu
hizi njia za uzazi wa mpango P2 ni mojawapo.
Yeah.
Njia za uzazi wa mpango kwa kifupi zipo kama 4 au 5.
Mm.
Njia ya kwanza ipo njia kwa upande wa wanawake, ipo njia ya vidonge ambayo tunasema ni oral contraceptive pills au mtaani tunaita vidonge vya majira.
Ndio.
Hivyo unameza kila siku. Njia ya pili ni njia ya kitanzi ambapo sasa anawekewa
Kitanzi.
Mm.
kitanzi ukeni.
Okay.
Yaani kitanzi kama okay, sawa.
Kupo kitanzi kinakuwa kama T.
We.
Ndio.
Inaitwa kitanzi. Njia ya tatu ni njia ya kutumia kipandikizi.
Ndio.
Tunaita hizo tunaita unaweka mkononi, ambayo inafanya kazi kwa muda wa miaka 5 mpaka 3 na kadhalika.
Mm. Okay.
Lakini sasa kuna njia ya nyingine ambayo inakuwa ni ya kufunga au ambao hataki kuzaa tena, anaweza akafanyia operation akafunga
Mm.
Akafungwa.
Mm.
mirija na kadhalika. Sasa katika hizo njia zote inategemea kwamba mwili wako una respond vipi.
Njia anayoitumia Mwajuma inawezekana isimfae Ashura, kwa sababu Mwajuma ana mwili wake tofauti na Ashura.
Okay.
Kwa hiyo katika kujibu swali kwamba ipi njia nzuri ya uzazi wa mpango, kwa sababu madaktari huwa tunaulizwa sana swali hilo swali kwamba sasa hapa ni njia gani nzuri? Njia nzuri kwanza inategemea huyo mtu anahitaji kuzaa lini.
Okay.
Kwa mfano, kuna mtu ambaye amejifungua leo, hataki tena mtoto ndani ya miaka 5. Huyo tunaweza tukamshauri atumie njia ya uzazi wa mpango ya muda mrefu.
Mrefu. Okay.
Njia zote zinafaa na ndio maana zimethibitishwa na kutumika katika kama njia za uzazi wa mpango, isipokuwa inategemea anaitumia nani. Sasa wanafunzi au wanachuo shida yao kubwa, kwanza wafuate ushauri. Anajiendea, anajichagulia ya kwake, anasikia shoga yake alitumia dawa hii, njia hii, naye anatumia hiyo hiyo.
Yeah, natumia hivyo hivyo.
Hapo ndipo changamoto inapotokea, kwa sababu matokeo maathari inapotokea, inatokea kwa kila mtu kivyake vyake, kwa sababu kila mtu ana mfumo wake wa homoni.
Morning Bantu.